Good people, welcome back to our YouTube channel. Guys, wakati ambapo unaingia ndani ya siasa na ufaulu kuwa kiongozi, make sure kama ni siasa za Kenya, make sure una consolidate. Kwanza, Raila Amolo Odinga aliingia siasa mwaka gani? Then kufikia saizi ako na miaka ngapi ndani ya siasa? Ndiposa ukiamua kumuattack, then uwe unajua all about kuhusu Raila Amolo Odinga. Without knowing, bila kufanya consolidation, then utakuja kujikuta pabaya. Even if wewe ni mbunge, wewe ni MCA, wewe ni governor, wewe ni rais. Unaona, juu tunaangalia yote yenye imekuwa ikifanyika, Rigathi Gachagua amekuwa impeached. Raila Amolo Odinga ali facilitate pakubwa. So hata rais Raila Amolo Odinga anaweza facilitate impeachment yake iweze kufanyika. So wakati ambapo unaingia, unajua mimi nashangaa na Peter Salasya, ni MP ambaye ameingia juzi tu. Unaona, ameingia tu juzi. Na baada ya kuingia juzi ameanza kuattack Raila Amolo Odinga. Even if Raila Amolo Odinga ameingia ndani ya serikali, Raila Amolo Odinga unafaa uelewe kwamba lazima atakuwa opposition, aendelee kutetea Wakenya, kisha baadaye aingie ndani ya serikali ili mambo yasiwe mabaya hapa nchini Kenya, vita isiendelee, maandamano isiendelee, ili nchi iweze kurun. Unaona? So Peter Salasya baada ya Raila Amolo Odinga kuingia ndani, Peter Salasya ndio huyu amekuja kuanza kuattack Raila Amolo Odinga pale Bungoma County. Didmus Barasa alikuwa na mkutano pale Kimilili constituency na akaweza kualika Peter Salasya. Peter Salasya kwa hiyo speech yake, wakati ambapo aliweza kualikwa kuzungumza, speech yake yote nilikuwa nafuatilia na ilikuwa ni kumwattack Raila Amolo Odinga fully. Unaona, just listen then tuweze kuendelea kuzungumza zaidi, kisha nikuonyeshe jinsi ambavyo Peter Salasya pia aliweza kuwa attacked hadi hakuweza kuzungumza. Unaona, baada ya kuwa attacked walisusia hiyo mkutano, hakuweza kuzungumza mambo ambayo alikuwa anajaribu pia kuzungumza pale Mumias. Unaona? Hebu sikiza then tuendelee zaidi.
Na mimi nikiwa nimesimama hapa, unajua sisi vijana, wacha katika Biblia inasema vijana sisi huwa tunaangalianga ndoto na tunaangalianga pale mbele, na tukiona wazee wanaenda kombo kombo tunawaambia hapana. Ndio juzi mimi niliuliza, na mimi nataka niulize wabunge wa ODM na wabunge hawa ambao bado wanaamini katika huyo baba huyo mwenye unasema baba. Nataka niwaambie, yeye walileta pamoja Raila, walikuwa na Kibaki, wakatuletea mambo ya CDF. And the main function ya CDF was to empower members of parliament so that they can be independent na wafanyie oversight the executive without fear or of no contradiction ama whatever in the English that is saying. Ndio umeona sisi kwa wale wabunge ambao hawajaienda kanyaga kule State House, because we believe through the CDF our people can get development. Ni mimi Peter Salasya peke yangu. Na kana wale wabunge ambao walikataa kupigia ile finance bill, ile maneno ya Gachagua, ni mimi hapa. Lakini nashangaa juzi ati Raila anatuambia ati anataka CDF itoke. Na yeye alafu kwa sababu ati sisi ati wabunge tukue wa kufanya kazi ya oversight. Mimi nataka niulize watu wa ODM, mkiwa mnasema ukweli, kama kweli baba anasema na believe in mambo ya oversight, mbona aliuzia Ruto wale wa ODM wake members wake kwenda kule? Lazima tuambiane ukweli. So you cannot talk about the issues to do with the oversight when you are still giving your members, unawapatia, una hand over kwa rais ati sasa wamsaidie kupusha agenda ya mambo ya shasha hapa yenye wanasema hapa. Si tunasema ukweli? Na yeye bado anasema hivyo, yeye ndiye anasupport mambo ya Adani. Ndio tumesema mara hii sisi hatutaenda hiyo safari ya kuwekwa kwa mnanda na mtu mwingine. Sisi kama chama chetu, nataka niulize Bwana Didmus hapa, wewe ndugu yangu na wewe rafiki yangu sana, uheshimu huyu Mheshimiwa Eugene Wamalwa kwenye uheshimu mama yake, because yeye ako na viongozi kama sisi na ako na hata na governor. Sasa kwa hivyo nataka ukimuuliza ako kwa kiligi akina Mheshimiwa Wetangula hapa kwenda vile vile. Na hiyo ndio mambo tunataka tuseme ili ya kwamba nchi yetu iende mbele. Sasa mimi siwezi enda zaidi ya hayo, lakini mambo yetu ya transition.
Na mimi nataka niulize waziri wetu yuko hapa. Na mimi pia nataka niulize our boss in the parliament yuko hapa, ya kwamba bili yoyote ikikuja ambayo iko controversial, lazima tuangalie the implication yake itakuwa namna gani. Tulileta the new model funding, iko na shida. Tumeleta hii maneno ya SHA kwa sababu hatukuwa na transition, proper transition, ndio hii imeleta shida, watoto wanaumia. Na hiyo ndio maneno tunataka nini. Na hiyo maneno ya finance bill, our boss, mambo ambayo wanataka kutuletea finance bill ambayo ilifanya watoto wetu wakauliwa, alafu tena wanataka kuturudisha through the back door. Mheshimiwa Speaker, please, ambia wabunge tafadhali, let's have some honor for those people ambao walikufa wale. Hatutakubali kurudi huko nyuma. Kwa hivyo hayo mengi, asanteni sana. Niko na mchango wangu hapa mdogo ambao nitaachia familia. Asanteni sana.
Tunaendelea mzuri. Kabla niite kiongozi mwingine, ningependa kuambia huyu ndugu yangu mdogo Peter Salasya, mimi naheshimu Eugene Wamalwa sana, naheshimu yeye. Maswali ambayo yeye anauliza kwa watu wengine ndio maswali mimi naulizanga huyu Eugene Wamalwa.
Unaona guys? So hiyo ni Peter Salasya anajaribu kuattack Raila Amolo Odinga without any consolidation, bila kufanya utafiti. Raila Amolo Odinga huwa anaoperate aje? Unaona hiyo story inafanana ya Rigathi Gachagua, alianza kuattack Raila Odinga, akaattack Uhuru Kenyatta bila kujua William Ruto huanga anaranisha aje government. William Ruto huwa anarani aje vitu zake, akiamua huwa anarudi nyuma ama huwa anaenda mbele akiendanga. Then Raila Amolo Odinga ni nani? Rigathi Gachagua hakuwa amekufanya consolidation. That's why unaona Rigathi Gachagua saa hizi venye tunaongea hivi ako nyumbani. Kwa sababu angekuwa ameconsolidate, then angekuwa amenyamaza, angeingia ndani ya serikali, then afanye venye serikali inataka tu, atulie tu na anyamaze. Baada ya kuataka hao majamaa, angeendelea kunyamaza, angeendelea pia. Unajua alijionyesha pia anaweza attack rais. Unaona? Kwa sababu eti kisa na maana ni kwamba yeye ako side ya raia. Amewin support ya wananchi ground. Eti ground inamsikia. So saizi ground inamsikia kama ako nje ya serikali na hata wai tena simama. So huyu Peter Salasya guys, Peter Salasya wakati ambapo alikuwa pale Kakamega County, hiyo ni kaunti yake na ilikuwa Mumias. Peter Salasya alikuwa anajaribu kuaddress tena, alikuwa ameanza tena kuattack Raila Amolo Odinga, and that's why unaona, I want you to just to watch jinsi ambavyo Peter Salasya aliweza kuwa attacked.
So Peter Salasya alikutana na mambo hayo. So Peter Salasya, message yangu kwake ni kwamba Raila Amolo Odinga huwezi mfanyia venye unafikiria then ukatoka bure. You need to respect this man. Raila Amolo Odinga. Inafaa umheshimu kabisa. Unaona? So usifikiria kwamba we ni mbunge then utaendelea kuattack Raila Amolo Odinga then utatoka hivyo. Unajua Raila Amolo Odinga ni mtu anaweza amua akuje kwa constituency yako, atafute mtu amuingize ndani ya ODM kisha akuovertake. Unaona watu wangu? So Peter Salasya ajichunge tena zaidi. Kwa hivyo guys, allow me to end from there. I'm Raipenda Evans. Siku njema. Bye bye.